Let's pray. Eternal, gracious Heavenly Father, Lord of glory, we thank you for blessing us this good and blessed morning. We thank you for this week of study again we have come. As we are studying Westminster Confession of Faith. This is doctrines and even doctrines built upon the Bible. May you make the students to have clear understanding of the things that we are discussing. Lord, for those who are slow in learning, may you continue to open them up their minds. We are praying even for those who are viewing these courses in Swahili, even the pastors, we pray that, Lord, they may grasp good messages and good lessons from the Bible in the right way, that also they may be able to teach the congregation in the right way. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Kozi hii tunaifundisha kwa Kiswahili na inakusudiwa kabisa kwamba ipo mtandaoni. Kwa hiyo kuna wachungaji ambao wanaweza wakafaidi, wale ambao wanafuatilia kwa Kiswahili. Kama wanataka kupata mafundisho mazuri yanayopatikana katika chuo chetu, basi kuna hizi kozi mbili ambazo ziko mtandaoni mara kwa mara mafundisho haya. Kwa hiyo tafadhali, ndio kusudio letu hasa ni kufanya mafunzo yetu yapatikane kwa wengine pia ambao wako tayari kulifikia neno la Mungu kwa usahihi zaidi. Kwa Westminster Confession of Faith na yenyewe pia tumeamua kuiweka mtandaoni ili kwamba katika mafundisho ambao wanayapata yapate kupatikana kwa usahihi zaidi. Sura ya 4 kuhusu uumbaji. Naanzia mahali pale. Kama kutakuwa na swali, siogope kuuliza ili kwamba tueleweshane, na tukieleweshana unawaelewesha na wengine pia. Maana swali haulizi kwa sababu yako peke yako, unauliza ili kwamba maelezo yapate kuwaelewesha wengine. Naongea ili uweze kufungua pale kwenye ukurasa wa 11 kuhusu uumbaji. Mungu ambaye ni mkuu sana anatekeleza maamuzi yake ya milele katika njia mbili. Kuna njia mbili kuu ambazo Mungu anazitumia kutekeleza maamuzi yake au mipango yake ya umilele, na mojawapo ni katika kwa njia ya uumbaji, lakini pia kwa njia ya majaliwa. Majaliwa watu wasema ni providence. Kwa hiyo kuna kitu wanaita creation na providence. Katika njia hizo mbili Mungu anadhihirisha ukuu wake na utendaji wake wa umilele sana. Kwa hiyo tunaanzia sasa na swala la uumbaji. Katika swala la uumbaji tunasoma katika Westminster Confession of Faith au ukiri wa imani au ukiri wa imani wa Westminster, katika sura ya 4 kifungu cha kwanza kinatuambia ilimpendeza Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunapozungumzia Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakumbuka somo tulilopita. Nazungumzia nini? Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo ilimpendeza Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa kudhihirisha nguvu za utukufu wake, nguvu zake za umilele, hekima yake na wema wake. Hapo mwanzo kuumba na kufanya pasipo kuwepo kitu chochote ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa siku sita, na kwamba vyote vilikuwa ni vyema sana. Tunazungumzia mpango wa Mungu wa uumbaji. Na Mungu alipoumba alidhihirisha uumbaji. Kwanza tunachukulia katika Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo nafsi zote tatu au katika uumbaji wote watatu wanahusika: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasoma katika pale mwanzo kabisa wanaposema katika uumbaji tunasema kwamba ilipendeza Mungu katika uumbaji, wakasema na tumfanye. Yaani hiyo neno tumfanye, kuna wingi ambao unatumika mahali pale, na wingi unaotumika mahali pale katika shule zingine ambazo hazifuati msingi wa Biblia, watakwambia labda kuna malaika ambao walikuwa wameumbwa ndio wakasema Mungu akasema na tumfanye, lakini hapana. Wingi unaotumika mahali pale ni wingi katika Utatu Mtakatifu, kwamba walikuwepo watu watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika umoja ule wakahusika katika uumbaji. Kwa nini tunasema vile? Katika kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza mstari wa pili tunaambiwa kabisa kwamba mwana anahusika katika uumbaji moja kwa moja. Kwanza katika kitabu cha Mwanzo hatuna haja ya kuzungumzia Baba. Sababu tunapozungumzia habari ya Mungu Baba, moja kwa moja ndiye ambaye alisema na akaanza mpango kamili wa uumbaji. Tunapoenda katika Waebrania mlango wa kwanza mstari wa pili, na yenyewe anatuambia kwamba mwana na yeye pia anahusika katika uumbaji. Na katika kitabu cha Waebrania tunaambiwa moja kwa moja kwamba mwana anahusika katika uumbaji kwa sababu Biblia inatuambia, soma Biblia moja kwa moja ili kwamba tusiwe tunaongea kwa kuongea. Anasema kwamba mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Na angalia neno mwana pale ni mwana ambaye ni nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu, aliyewekwa kuwa mrithi wa vyote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo mwana anahusika moja kwa moja katika kuufanya ulimwengu, au ulimwengu uliumbwa katika yeye. Kwa hiyo katika uumbaji mwana anahusika kwa asilimia kubwa, kwa sehemu kubwa yeye ni muumbaji kama jinsi ambavyo alihusika katika uumbaji. Lakini sio hivyo tu. Katika mpango mzima wa uumbaji tunaambiwa kwamba Mungu aliumba. Na tunapozungumzia uumbaji, mara nyingi sana tunatengeneza nyumba. Unapotaka kutengeneza nyumba, unatafuta materials, unatafuta vitu vya kufanya nyumba, kama ni mchanga, mawe, matofali, nini, kama ni nyumba za design gani, kama ni mbao, unatafuta vitu ambavyo vinatakiwa. Swali ambalo linajitokeza kwamba tunaposoma kitabu cha Mwanzo, ulimwengu ulikuwa hauna kitu chochote, kulikuwa hakuna chochote. Yaani mwanzo ni mwanzo kweli, hakuna chochote kilichokuwepo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba aliumba kwa hekima yake pasipo kuwepo kitu chochote. Na hii kwa lugha nyingine tunatumia neno ex nihilo. Ex nihilo maana yake ni kwamba unaumba kitu, unafanya kitu pasipo kuwepo kitu chochote. Yaani hiyo ni nguvu ya Mungu pekee. Kwa mwanadamu hawezi. Mungu ndiye ana uwezo kwa sababu ni mkuu sana, na katika ukuu wake na nguvu zake za milele anaweza kufanya vile. Alichokitumia, alitumia nguvu ya neno lake. Akasema, yeye alisema tu, anasema na inakuwa. Akasema ikawa, akasema ikawa. Hebu turudie tena katika mpango wa Mungu wa uumbaji katika kitabu cha Mwanzo. Tumeshasoma tena, na sio vibaya tukarudia Biblia yetu tukaisoma. Katika mpango wa Mungu wa uumbaji, na tunavyoangalia pia uumbaji wa Mungu ambapo alivifanya katika zile siku zake zote, siku za uumbaji, alitumia hekima kubwa sana. Huwa anapotafakari mpango wa Mungu wa uumbaji ambao ni hekima ya Mungu ambayo ni inapita akili ya kibinadamu, tunaona Mungu jinsi ambavyo mwenye nguvu zote, mwenye hekima nyingi. Hebu fikiri kwamba engeanza kuumba wanyama pasipokuwa na nchi kavu, ingekaa wapi? Kwa hiyo katika ukiangalia tu mpangilio wa Mungu wa uumbaji, utaangalia pia hekima ya Mungu ambayo inatumika mahali pale kufanya viumbe viwepo na pasipokuwa na mgongano au mwingiliano wowote ule. Kwa hiyo anaomba kimoja ili kwamba kifanye kazi ya kingine. Siku ya kwanza anaumba, anaposema siku ya kwanza akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja, siku ya kwanza, the first day. Kwa hiyo siku ya kwanza ni ile tu uwepo kwanza wa kufanya ile hali ya kawaida ipate kutokea, ambapo kutakuwa na muonekano au lile tumaini la kuwepo uhai kwanza lipate kuwepo. Baada ya hapo sasa akasema, kwa sababu sasa nimeshafanya hivi, kuna uwezekano wa kuwa na mwingiliano, na ndio maana akasema sasa, akatenga anga ile ambalo la maji ya juu juu na chini. Kwa sababu kuna mahali ambapo inaitwa kule angani kule juu na kuna mahali panaitwa chini, na akaweka hapa katikati kuna kitu ambacho kinaitwa anga, na hilo anga kwa Kiingereza tunaita ni firmament, ikawa ni kama kuzuia mwingiliano, na ndio maana tunaambiwa kwamba kuna maji yaliyoko juu na maji yaliyoko chini. Na wakati mwingine tunaposema kwamba kuna kuharibika kwa Tabia nchi na mambo kama hayo, maana yake ni kwamba ni pia kuharibika kwa anga ambalo Mungu aliliweka likiwa na maana nzuri sana. Kuna wanasayansi au wanahistoria wanasema kwamba mojawapo ya kinachosababisha au kilichosababisha maisha yakapungua sana katika uhai wa mwanadamu ni pale ambapo pia anga lilikuwa katika hali ya kuharibika. Na wanasema kwamba mwanzo wa anga kuharibika ni dhambi ya mwanadamu, sababu dhambi ya mwanadamu ndio ilifanya gharika ikatokea. Mara baada ya gharika kutokea, maana yake ni kwamba kulikuwa na mpasuko wa anga, ulianza kupasuka. Na kumbuka kwa kabla ya hapo kulikuwa hakuna mvua, maji yalikuwa yamwagiki, ni umande tu ulikuwa unanyesha nchi. Lakini wakati wa gharika sasa ndio ikatokea kwamba mvua ianze kutoka juu ikamwagika. Kuanzia mahali pale tunaambiwa kwamba maisha ya mwanadamu yalizidi kupungua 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 kupungua, na kuanzia miaka 920 leo miaka mingapi? Life span miaka mingapi? 70, 60, 90, ukipambana sana kuna wanapambana mpaka 100, lakini kwa kawaida ni 70, ikizidi sana 80, of course 80 bonus. Hiyo inazidi kushuka na inazidi kushuka, sababu wengi wanasema ni kuharibika kwa anga, hiyo kama vita Mungu aliweka, lakini okay, tunazidi kusema, lakini tunazungumzia nini? Hekima ya Mungu. Baada ya hapo sasa maji yameshakusanyika huku chini. Sasa watu watakaaje? Hao unataka kuendelea kufanya uumbaji. Je, kuendelea tu kuwa ni maji tu kila mahali? Hapana. Akatumia hekima nyingine, akasema sasa kutenganisha maji ambayo yapo huku. Kwanza baada ya kutenganisha kwa na maji ambayo yamekusanyika mahali pamoja, yaliyokusanyika mahali pamoja yakaitwa bahari, na sehemu nyingine bakia ikawa ni nchi kavu. Na of course akasema kwamba hiyo ni siku, ikapita siku ya tatu. Baada ya hapo sasa, ili kuwepo na uwezekano wa kuwepo majira ya miaka na nini, kipindi gani, na asubuhi, jioni, kwamba sasa hivi muda gani, na mambo kama haya yakajitokeza. Siku ya nne akatengeneza ile anga, jua na mwezi na nyota na vinginevyo. Akatengeneza sasa viumbe, akaumba viumbe. Na kumbuka vyote hivi anavyofanya, akasema, akasema, akasema. Kinachotumika pale ni nguvu ya neno la Mungu. Nguvu inatumika mahali pale ya neno la Mungu. Mwisho wa siku ya sita ndio akasema sasa, kwa sababu maji yameshapatikana na viumbe wa majini yameshapatikana na nchi kavu imeshapatikana, sasa inaotesha mimea inayoota pale. Akaumba na wanyama ambao sasa watatumia kile chakula, ile mimea. Hakuweka mimea, hakuweka wanyama kwanza, aliotesha mimea kwanza ili wanyama wapate kufaidi. Baadaye ndio akatengeneza mwanadamu ili afaidi sasa uumbaji wote ambao amefanya. Huo ni mpango wa Mungu ambao ni wa milele kabisa, ambao tukiutafakari katika kila kibinadamu unaweza usielewe. Lakini sasa kuna watu ambao pia wanasema kwamba ulimwengu wa kuumbwa ulitokea tu, ni mabadiliko. Kwa tukiwa huko shuleni kwa tunafundishwa mambo ya Pangaea, yani kwamba ni kwamba vilitokea pombe ikapasuka alafu ikaanza kuwepo na nini na nchi kavu na vitu kama hivyo. Hapana, mpango wa Mungu wa uumbaji ni ukamilifu kabisa, yani mkamilifu kabisa. Kwa hiyo aliumba pasipo kitu chochote, na akaumba kwa muda gani? Tunaambiwa kwa muda wa siku 6. Inasikitisha pia kwamba kuna watu wanaoamini, kuna watu wanaofundisha kwamba, na wengine wanaofundisha, wengine ni walimu wazuri sana ambao pengine hata vitabu vyao tunavitumia, lakini katika uelewa wanasema kwamba katika uumbaji ambao ulifanyika si tu kwamba Mungu alitumia siku 6, 1 2 3 4 5 6. Hapana. Wanasema hizi siku 6 ni mfano tu, yaani mfano. Niulize darasa au wanafunzi wa BCA, kuna maprofesa ambao wameandika, madokta wameandika vitabu vingi, wakibisha wasema hapana, sio siku 6. Hizi siku 6 ni mfano tu umesimama, yaani kipindi kirefu cha miaka mingi. Mabadiliko yametokea kwa muda mrefu, ambao muda mrefu umefananishwa kwa lugha ya picha ikafanya ni siku 6. Niulize, ni siku 6 au ni miaka mingi? Ni siku 6. Literal kabisa za asili, siku 1 2 3 5 6. Sio kwamba ni miaka mingi. Kuna sababu ambazo zinaweza zikatushawishi.
Tunaamini tu kama imani tu tunaamini. Lakini mhubiri mwingine anasema kwamba sio mhubiri, maandiko yanasema kwamba usio kusema tu unaamini pasipokuwa na hakikisho la maandiko pia. Ndio kuamini kupo imani ya mtoto mdogo, lakini pia unatakiwa kuwa na uthibitisho ambao utatusaidia au maprofesa au madokta ambao wameandika mavitabu au vingine tunavyo hapa library nyingine, unaweza ukawashawishi kwa kitu kidogo sana. Mojawapo ya sababu Justin, tutakuwa tumeshasoma nafikiri. Vitu vingine tunarudia kwa faida. Unajua kuna masomo mengine tunarudia. Lakini ukirudia si kwamba tunarudia kwa hapa tunarudia rudia, hapana. Tunarudia ili ikae kichwani zaidi. Sawa? Mojawapo kwa sababu uzielewe. Kwa nini tunaamini ni siku sita na wala sio miaka mingi ya uumbaji? Au ni kwa Kiingereza na Kiswahili kinakuwa kigumu zaidi. Kisema kwa Kiingereza naweza kutafsiri pia, sababu tunataka tujue kwa Kiswahili sio kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni rahisi kwa zamani.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Kwa sababu ya hiyo sentensi tu yenyewe kwanza, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza au siku moja, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa kawaida hicho kitendo unapotumia siku ya kwanza, ikawa asubuhi, ikawa jioni, inatuelezea moja kwa moja kwamba hiyo ni siku imepita, si miaka mingi. Sio kwamba ni kipindi kirefu, si kwamba ni siku za kufikirika. Hiyo ni mojawapo, lakini nyingine zipo, zina sababu nyingi, tumeshafundishana pia. Endelea tu hapo. Endelea kusema.
It's all good.
Ha?
It was good.
Sijaelewa.
It was good.
Sio sababu sana hiyo, lakini labda nizitaje moja kwa moja tusipoteze muda pia. Kwanza hiyo ikawa asubuhi na jioni ni moja wapo, lakini tunapozungumzia habari ya amri, amri ya nne inasemaje? Kama jinsi ambavyo tumepewa katika Biblia. Siku ngapi fanya kazi? Lakini kwa maana siku ya saba upumzike. Sasa kama siku ya saba Mungu alipumzika, na kwamba tunaambiwa siku ya saba tupumzike, tunapumzika siku miaka mingi au tunafanya kazi miaka mingi? Haitupi haiji akilini kwamba mtu atafanya kazi labda kwa miaka mingi ambayo haieleweki, alafu siku ya saba kupumzika, na hiyo kupumzika ni siku ngapi sasa? Ni pia itakuwa ni siku nyingi. Hapana, hiyo pia inatupelekea kwamba kutokana na Biblia inaelezea Biblia, kwa hiyo pia kuwepo kwamba siku ya kwanza, siku Mungu akafanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo na sisi pia tumeambiwa hivyo, basi maana yake pia ni siku ambazo ni za kawaida ambazo zinahesabika. Lakini pia katika kitabu hiki cha Mwanzo mlango wa kwanza, alipoumba ile mianga mikuu, mstari wa 14, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kwa hiyo kuna siku na miaka. Kwa hiyo pia jua lilikuwa kama ishara ya kutenga siku na miaka. Kwa hiyo kuna utenganifu kabisa unaoeleweka kati ya siku na miaka. Kwa hiyo sio miaka. Kwa hiyo siku za uumbaji tunakubaliana kwamba zinajulikana kwamba ni siku ambazo Mungu alizitumia ni siku sita. Na mara baada ya kutumia siku sita katika uumbaji, tunaambiwa kwamba vyote alivyoviumba tazama vilikuwa ni vyema sana. Mungu hakumuumba shetani, hakuumba uharibifu, hakuumba uovu, kwa sababu mpango wa Mungu wa uumbaji mwisho kabisa anapomalizia mstari wa 31 wa kitabu cha Mwanzo, tunaambiwa Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Wema wa Mungu unaonekana pia katika uumbaji. Katika uumbaji aliumba kila kitu ni chema. Kwa hiyo uovu, na ndio maana katika Yakobo tunaambiwa kwamba Mungu sio asili ya maovu. Na mtu anapojaribiwa asiseme kwamba anajaribiwa na Mungu katika maovu, kwa sababu Mungu sio asili ya maovu. Asili ya maovu inarudi pale pale katika utashi ambao mwanadamu alipewa.
Kwa mwanadamu anabakia kwamba yeye ndio asili ya maovu ambayo yeye mwenyewe alitafuta jinsi ya kuyatenda. Kwa hiyo tunaishia mahali pale kwamba ilipendeza Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa asili ya uumbaji ni katika utatu wote walihusika katika uumbaji kwa kuudhirisha, na katika hii ni kuudhirisha nguvu na utukufu wa milele, na aliumba pasipo kuwepo kitu chochote, hakutumia kitu ambacho kilikuwepo tayari. Labda mahali ambapo unaweza kuniuliza swali kwamba alitumia kitu kilichokuwepo tayari, labda ni ile siku ya saba alipomuumba mwanadamu, si ndio? Lakini sasa pia nafikiri kwa mtu anafikiria kuuliza hilo swali, lakini kabla hujauliza ilimesha kuja akilini mwangu kwamba na mimi niliulize kwa nilijibu kwanza kwamba vitu vyote viliumbwa, lakini pamoja na hayo akachukua mwanadamu, akachukua kitu kilichokuwepo ambao ni udongo, akafinyanga. Lakini pamoja na kufinyanga udongo, huu udongo hauwezi kuwa mwanadamu, bado unabakia pia ni nguvu ya Mungu, sababu alipomfinyanga mwanadamu ingebakia tope tu pale pale, asingekuwa mwanadamu. Lakini pia akatumia nguvu ya kupulizia pumzi ambayo pia ni nguvu ya Mungu. Kwa pia bado inabakia mwanadamu ameumbwa maalum sana. Uumbaji wa Mungu bado unaendelea kubakia kwamba vyote ni vitu maalum sana ambavyo aliviumba. Niende jambo la pili. Jambo la pili au kifungu cha pili cha mlango cha sura hii ya 4 inazungumzia tena baada ya Mungu kuumba viumbe vyote. Aliumba vitu vyote, uumbaji mzima, lakini uumbaji wa mwanadamu umewekwa tofauti. Mara baada ya kuumba viumbe vyote, alimuumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke, wakiwa na nafsi yenye busara na isiyoweza kufa. Narudia sentence, isiyoweza kufa maana yake ni immortal soul. Aliumba na nafsi ambayo ingeweza huyu mwanadamu kuishi katika umilele kama asingeanguka. Kwa mwanadamu alipoumbwa Adamu wa kwanza aliwekwa katika kipindi cha kuangaliwa ili kwamba aendelee kuishi milele. Lakini kumbuka kwamba bado alikuwa katikati. Nafsi ilikuwepo, ingeweza isingeweza kufa, lakini pia wakiwa wamejawa na maarifa, haki na utaratibu wa kweli kwa mfano na sura yake mwenyewe. Ndio maana nasema kwamba tumfanye mwanadamu kwa sura yetu, kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Mtu mwingine au mhubiri mwingine au katika mafundisho mengine, naomba naliongea kwa mkazo kabisa, ili kwamba na hata watakaosikiliza mafundisho wapate kuelewa. Nimesikia hii kitamkwa sana na hasa katika mafundisho, sijui nafikiri sijui ni chuo au sijaelewa ni mtu binafsi, lakini nimesikia kwa wachungaji wengi wa Kiluteri, labda ni chuo kinafundisha hivyo, na naomba niongee kwa mkazo ili kwa sababu iliwe wazi. Nimesikia wahubiri wengi wakifundisha kwamba unapomuona mwenzako, hebu angalieni, yaani unapomuona mwenzako hivyo unaona sura ya Mungu, ndio hivyo. Yaani anaposema tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu, kwa hiyo unapomuona mwenzako ndio unaona sura ya Mungu.
Hapana, hapana kwa kweli.
Sababu nimeona siku moja mtu akihubiri na akafundisha kwenye msiba, geukeni muangalianeni. Unapomuona mwenzako unaona sura ya Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Si mara moja, msicheke, si mara moja wala si mara mbili. Ni kweli kitu ambacho naongea ni kweli. Ndio akasema sijui kama tatizo ni chuo au kama ni mtu binafsi anavyotaka kutafsiri Biblia. Lakini tunapozungumzia sura na mfano wa Mungu ambavyo Mungu alimuumba Adam kwavyo, si katika mfanano wa hii sura tunayoiona. Kwa nini? Kwa nini kwanza?
Mungu ni roho.
Mungu ni roho. Thank you. Mafunzo chuo cha Biblia ni zaidi ya maprofesa ambao wanapata mpaka madigrii huko, lakini wana kitu kidogo sana wanashindwa kukieleza mahali pale. Kwanza msingi wa kwanza, Mungu ni roho. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Mungu na kitu kinachoonekana. Huwezi kumfananisha Mungu na kitu ambacho unasema kwamba nakiona. Lakini pamoja na hivyo, Mungu alipomuumba mwanadamu alisema tumfanye mwanadamu kwa mfano. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Huu mfanano uko wapi sasa? Lazima tupate jibu, sababu Biblia inatuambia kuna mfanano. Si kuna mfanano? Ni si Biblia inatuambia mlango wa kwanza mstari wa 27. Kuna mfanano. Mimi naamini mfanano unaozungumzwa mahali pale Sio mfanano wa kimaumbile ya nje, ila ni mfanano ambao Mungu aliweka katika uumbaji wake katika kiroho. Kwa hiyo ni mfanano wa kiroho zaidi kuliko mfanano wa kimaumbile. Na mfanano wa kiroho ni upi sasa? Tunasema kwamba alipoumba Adam, alipoumbwa, mwanadamu wa kwanza alipoumbwa, alikuwa amejawa na maarifa. Yaani uelewa wa mwanadamu ulikuwa ni mkubwa sana. Alikuwa amejawa na haki, alikuwa amejawa na utakatifu, na hiyo huo yote ni sura ya Mungu. Mungu ni Mungu mwenye maarifa sana, ni Mungu mwenye haki na ni Mungu ambaye ni mtakatifu sana. Hiyo sio muonekano wa sura, lakini ni katika hali ya ndani. Na wakiwa na sheria imeandikwa ndani ya mioyo yao, pia walikuwa na uwezo ule wa kutambua kwamba ni nini ambacho Mungu anataka mimi nifanye. Kwa sheria ya kwanza iliandikwa ndani ya moyo, haikuandikwa katika vibao, haikuandikwa katika mbao kama zile za mawe kama Musa alivyotoka mlimani. Hapana, sheria ya kwanza kabisa Mungu aliandika ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ndio maana tunaambiwa kwamba hata pasipo kusoma Biblia mwanadamu anaelewa kwamba jambo fulani ni baya, hata bila kusoma. Ingawa of course haiwezi kupa wokovu, lakini kuna uumbaji. Katika uumbaji, asili ya uumbaji, mwanadamu ameumbiwa hali ambayo anatambua kwamba hili jambo ni baya na hili ni jema ndani yake mwenyewe. Haichukui mtu mpaka aokoke ndio ajue kwamba kwenda kuiba ni mbaya, ni dhambi. Anajua mwanadamu anajua kabisa, lakini kwa sababu ya ukaidi na ile hali ambayo imewekwa ndani ya moyo mwanadamu ya uovu, anakuja tu anasema pamoja na kwamba ni mbaya, lakini nafanya. Najua kabisa kwamba nikikosa darasani, nikichelewa sitapata demerit. Unajua kabisa, unajua kabisa, yaani unajiandaa kabisa kwamba hata mpaka sasa hivi nimeshapata demerit, lakini ngoja tu nichelewe. Ngoja tu nilale. Ngoja tu nipumzike. Huo ni uovu ambao upo katika maisha ya mwanadamu. Lakini sheria iliandikwa ndani ya moyo wa mwanadamu, iliandikwa kabisa. Tunasoma wapi? Katika Warumi mlango wa pili, ili tutambue jinsi ambavyo mwanadamu alivyoumbwa. Hajaumbwa tu katika, Mungu hajamuumba mwanadamu kama kifaa fulani, sio kifaa. Aliumbwa katika kujua na kutambua. Warumi mlango wa pili mstari wa 14 na 15, kama nisome mwenyewe. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamira yao ikiwashuhudia na mawazo yao wenyewe kwa wenyewe yakiwashitaki au kuwatetea. Kwa watu wa mataifa, kozi Paulo akiandikia Warumi hapa, anaandikia watu wa mataifa pia na wenyewe wanafahamu sheria, wanafahamu Torati, wanafahamu kweli, pamoja na kwamba wanafunga tu wasitaki kuifuata hiyo kweli, lakini wanafahamu kweli. Kwa hiyo Mungu alipomuumba wanadamu waliwaandikia, na Mungu pia alimpa mwanadamu uwezo wa kutekeleza yaliyo katika hiyo sheria. Mwanadamu alipoumbwa, Adamu alipoumbwa, aliwekewa mazingira ambayo angeweza kutekeleza yale yote ambayo Mungu anataka ayatekeleze. Hakuweka mazingira ambayo ni magumu sana. Kwa mfano, anaambiwa kwamba kaa bustanini ulime na kuitunza. Anaambiwa kwamba matunda yote unaweza kula, lakini unaweza ili tunda moja unaweza usile. Alimpa nafasi ya kuweza kupata matunda mengine. Unajua Mungu ingeweza kumuumba mwanadamu alafu akamnyima chakula, ingesema kwamba nimekula kwa sababu nimekosa. Nimekula kwa sababu nilikuwa nasikia njaa nikakosa njia ya kupata mbadala. Lakini alimwekea kila kitu, akamjengea mazingira ambayo angeweza kuishi bila kutenda dhambi, lakini bado akachagua kutenda dhambi. Ndio jinsi ambavyo mwanadamu alivyokuwa. Kwa hiyo wakati mwingine hata sisi tusimlaumu sana Adam. Unajua kuna watu ambao mara nyingi ninapofundishaga anguko la mwanadamu, tutaliangalia baadaye. Watu wengi sana wanapenda kusema kwamba mimi ningekuwa ni Adamu nisingetenda dhambi. Yaani ningekuwa ni Adamu nisinge, yaani kabisa unaenda kula tu ile umeambiwa usile.
Matunda yako mengi, unachagua moja unakula. Hebu je kwako wewe. Jifanye kama wewe ndio Adam leo. Sawa? Yaani jiweke katika mazingira ya Adam. Utapewa tunda. Yaani utapewa tu mazingira, unapewa mazingira mazuri ya Bible College, uko chuo cha Biblia. Asubuhi ukiamka unaamka na maombi. Baada ya hapo unaenda devotion, baada unaenda kwenda kanisani, unaenda darasani, unaanza na maombi, unafundishwa Biblia. Yaani umejengewa mazingira ambayo tunategemea kwamba watu wakae hapa kama nani? Malaika. Yaani kama kambingu kadogo hapa duniani. Alafu usitoke nje ya geti, usiende wala usifanye jambo lolote, yaani ukae tu hapo kazi yako. Ukichoka kusoma Biblia, unaenda kanisani unaimba. Ukitoka kuimba unaenda kuomba. Ukitoka kuomba unasoma Biblia. Mazingira hayo ni hayo tu. Tunategemea kwamba kusoma, lakini haya ni mazingira ambayo mwanadamu amejengewa. Lakini pamoja na hayo, dhambi hakuna. Tunaanguka. Kwa hiyo ile kosa la Adam bado tunalo. Kwa hiyo tusimlaumu sana Adam. Ni jambo ambalo Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea sheria, akamwekea mazingira ya kutokutenda dhambi, lakini pamoja na hayo bado alitenda dhambi, bado tunatenda dhambi, bado tumejengewa mazingira ya kutenda ya mazuri, lakini bado tunatenda dhambi. Unaweza kuwa kanisani, ndio maana mwandishi mmoja akasema kujitenga au kusema kwamba kuishi maisha ya Kiswahili chake nini? Isolation. Sio separate, isolation ni maisha ya kujiweka wewe mwenyewe kule pembeni pembeni au ukae tu mwenyewe mwenyewe, haimaanishi kwamba hautatenda dhambi. Kuna maisha ambayo tunaita maisha ya hermit. Hermit ni mtu ambaye anapenda kujificha. Yaani mwingine akasema akaenda kwa juu ya mti akasema nikimwangalia mwanadamu tu nafanya dhambi, mbona nataka nijitenge mwenyewe. Lakini pamoja na kujitenga ule kujiweka mwenyewe huko akapata mawazo mabaya ambayo pia yalifanya kutenda dhambi. Kwa kumbe dhambi bado iko ndani. Pamoja na mazingira, lakini bado ile dhambi bado iko ndani. Kwa hiyo wakiwekewa uwezekano wa kuanguka, waliachwa katika utashi wa uchaguzi binafsi ambao ungeweza kubadilika. Mbali na kuwa na sheria ambayo imeandikwa ndani ya mioyo yao, walipewa pia agizo, na agizo hili ndio muhimu sasa. Ndio wakati mwingine dhamira inakuambia kwamba nisifanye kitu fulani, lakini pia sheria inawekwa. Mwanafunzi usiende nje baada ya saa 12. Dhamira inakuambia, yani dhamira iko kabisa, mimi ni mwanafunzi natakiwa nikae darasani, lakini pia unapewa sheria nyingine. Naangaliana. Naangaliana tunakuwa tunauliza sheria sio. Ukishaongea kitu ambacho wanaona wameangaliana, jua ni kwamba kuna tatizo mahali pale tayari. Na hilo tatizo maana yake kwamba inatakiwa utafutie tiba. Tiba ni nini? Tiba ni moyo wako mwenyewe. Amen.
Amen.
Tiba ni jinsi ya kuangalia moyo wako na kutengeneza, useme kwamba huu ndio utaratibu na ndio ufuate. Sasa wakapewa bwana, matunda yote unaweza kula, lakini tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya hii imeambiwa nini? Usile. Na kwamba wakati walipokuwa hawajala matunda hayo walikuwa na furaha kubwa, na pia walikuwa na ushirika na Mungu, wakiwa na pia ni watawala wa uumbaji wa Mungu. Yaani kabla Adamu hajaanguka, kabla hajaanguka kwenda kula tunda ambalo ameambiwa asile, alikuwa na maisha ambayo ni kama yeye ni mtawala. Mungu ni mtawala mkuu, lakini yeye alikuwa ni mtawala msaidizi. Ni mtawala msaidizi, hamna mtu mwingine. Mungu alikuwa hajamtengeneza mtu mwingine ambaye ingeweza kumsaidia kuangalia uumbaji. Kumbuka kwamba hata tuna majina yote ya viumbe vyote leo akaita nani? Kwanza Adamu alikuwa kazi kubwa sana. Yaani kama vile alikuwa ni assistant, msaidizi. Si ndio? Yaani tunaita ni msaidizi, lakini ni sio msaidizi kwamba tunamweka karibu na Mungu, lakini katika Mungu alitoa mamlaka hayo, akampa mamlaka hayo. Na wakawa na ushirika mzuri sana. Na ndio ushirika ndio ambao ulimfanya hata alipoanguka akaja kumtafuta Adam, Adam uko wapi? Kwa sababu ni ushirika ambao ulikuwa umeujenga. Mara baada ya hapo, kwa hiyo tutaangalia baada, tutakuangalia uumbaji baadaye, tunataka kuangalia anguko la mwanadamu Tunaona jinsi ambavyo huyu mwanadamu alishindwa lakini akaanguka. Huyu mwanadamu Mungu aliumba yeye mwenyewe, kwanza akaumba vitu vyote, na mara baada ya kuumba vitu vyote, natoa hitimisho mahali pale, aliumba vitu vyote, na mara baada ya kuumba vitu vyote kwa nguvu ya neno lake, pasipokuwa na kitu kingine chochote, alipomaliza kwa hekima sana, akaja pia sasa akamuumba mwanadamu. Na alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa uwezo wa kuweza kutokufa, kama angeweza kutii yale yote ambayo ameagizwa. Naambiwa alikuwa katika, napenda kutumia neno probation. Sasa sijui Kiswahili chake sahihi ni kipi. Hata hicho Kiingereza kinawezekana sio sahihi. Alikuwa katika hali ya kuangaliwa. Na katika hali ya kuangaliwa ndio mahala ambapo Mungu akaja lile agano la nini? La matendo, kwamba fanya hiki ili upate uzima, fanya hiki uishi milele. Tunahangaika mpaka leo na kesho na kesho kutwa kwa sababu Adam alishindwa kutunza agano, ambalo pia na sisi tunashindwa kutunza agano. Tunashukuru kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye tukimwamini tunakuwa na uzima milele, si kwa matendo yetu, sababu ukiambiwa matendo yako huwezi kumaliza siku au sio siku, masaa pasipo kumkosea Mungu, pasipo kuanguka kama Adamu alivyoanguka. Na mara nyingi sana unapoanguka haturudi mara moja na kutubu, tunatafuta sababu na kujitetea na kujitetea na kujitetea. Tutaangalia baadaye. Lakini tuende katika swali lingine. Kama utakuwa na swali tunaweza kuuliza tu, ili kwamba tuende kwa pamoja. Dennis.
Ndio. Mchungaji, mimi la kwangu sio swali sana. Nimekumbuka pale ulipotuambia kuhusu mfanano wa Mungu na mwanadamu.
Ndio.
Leo kuna kitu kinaitwa haki sawa ambayo wanawake wanapigania wawe sawa na wanaume kwenye kila kitu. Sasa wamekuja na hoja ambayo inachukua huu mfanano kama msingi wao, na wanaeleza kwamba tangu mwanzo Mungu ana mfanano na mwanadamu, na katika huo mfanano maana yake ni kwamba Mungu ana jinsia mbili. Katika huo mfanano wao wameiweka hivyo kwamba tangu mwanzo ni kana kwamba Mungu ana jinsia mbili. Kwa hiyo wanapofundisha huwezi kuelewa haraka, lakini kama una sikio la kusikia vizuri utaligundua kwamba wana hicho kitu wanakifundisha hapo nyuma kwamba Mungu ana jinsia mbili, ya kike na ya kiume. Ndio maana aliweza kumuumba mwanaume na mwanamke kwa wakati mmoja kwa mfanano wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekumbuka hapa kwenye hii nani, nasema ni
Ni mafundisho mabaya, na kumbuka mafundisho mabaya yataendelea kuzuka na yataendelea kuwepo, na ndio maana lazima tusimame mahali ambapo kwenye njia ya zamani, na njia ya zamani ni maandiko matakatifu. Biblia haijasema tusiongeze. Mungu aliumba, na mfanano ambao unazungumziwa mahali pale sio mfanano, azungumzii mfanano wa kijinsia, azungumzii mfanano wa kimaumbile, tunazungumzia mfanano wa kiroho. Sasa katika namna hiyo ningependa labda ningesema hivi, hoja ya Dennis sio swali, ni hoja nijibu katika njia tofauti. Mimi ningesema kwamba wangesema ungeleta usawa wa kijinsia kwamba labda Mungu aliposema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, wanadamu wanafanana wote, wanawake wanafanana wote. Yaani katika ule wanadamu wote tuko sawa. Si usawa ule upo. Lakini kumbuka hata nilipokuwa nafundisha swala la utatu nilisema kwamba ule uasilia bado ni nini? Ni mmoja. Uasilia ni mmoja. Nimeama kwenye swali lako la jinsia, mimi siko mambo jinsia. Uasilia ni mmoja, lakini utendaji una tofauti. Kwa hiyo mwanadamu au mwanamke au mwanaume, kwa sababu ya haki nini, maarifa, haki, utakatifu, ile sura ya Mungu ipo kwa wote kwa pamoja. Lakini inapokuja katika utendaji, Paulo ametuambia, na katika utendaji pia kuna utofauti kwamba pia aliyeumbwa kwanza ni nani? Mwanaume, au baadaye ni mwanamke. Kwa hiyo kuna utofauti katika utendaji. Kwa hiyo tafadhali Tusije tuwachukulia mfanano tukapelekea pia kwenda kutafuta haki sawa kwa wanawake kwamba Mungu alituumba wote sawa sawa, kwa nini mimi niambiwe ni utendaji unatutofautisha. Lazima tuende tubaki katika utendaji. Sura ya 5. Jibu.
Nilikuwa na swali hapo katika uumbaji, naona huyo swali ambalo kwenye swali lako kwamba sayari zingine ziliumbwa siku ya ngapi?
Ndio.
Sayari zingine tofauti na sayari ya dunia ziliumbwa siku ya ngapi miongoni mwa hizi siku sita?
Ni katika ndani ya hizo siku
Yaani.
Mungu aliumba ulimwengu. Kumbuka tunapozungumzia ulimwengu kuumba sayari, hatuzungumzii sayari dunia, tunazungumzia ulimwengu na vyote vilivyo, ikiwa ni pamoja na jua, mwezi, nyota na vyote vilivyomo duniani. Yaani unapozungumzia dunia, unajua unapozungumzia dunia kibibilia ni tofauti na dunia kijiografia ambayo unazungumza wewe. Sababu unapozungumzia dunia yako ambayo unasema earth kama nini? Kama sayari. Sasa tunazungumzia ulimwengu ambao kuna hizo sayari zingine zimo ndani yake. Labda utaniuliza pia, na mnaamini hizo zingine ziliumbwa wakati wa siku ya nne? Nitakujibu hivyo kwa sababu jua, mwezi, nyota na vitu vingine vyote viliumbwa mahali pale. Mimi nitakujibu hivyo. Biblia lakini imekaa kimya mahali pale sababu haijazungumzia sayari zingine, lakini ninaamini ni kama tu jinsi ambavyo pia Biblia imekaa kimya kuhusu viumbe roho. Unajua viumbe roho? Viumbe roho yaani malaika. Waliumbwa wapi na wenyewe? Pia Biblia imekaa kimya, lakini pia kwa sababu lazima tupate jibu, tunakubaliana kabisa kwamba haikuumbwa au havikuumbwa baada ya siku ya sita, kwa sababu baada ya siku ya sita Mungu alikamilisha uumbaji wake. Siku ya sita Mungu alikamilisha nini? Uumbaji. Na wala sio kabla, kwa sababu kabla ya hapo kulikuwa hakuna kitu chochote. Kwa hiyo lazima tupate jibu kwamba ni katikati ya siku ya kwanza na ya sita. Sasa ni wapi? Sasa hekima itutafute kuiweka ni wapi ambapo patafaa zaidi. Kwa mfano viumbe roho, malaika, mimi naweza nikaweka kwamba waliumbwa siku ya kwanza. Kwa nini siku ya kwanza? Tulipokuwa tunasoma kitabu cha Ayubu, tuliona jinsi ambavyo pia walishangilia katika uumbaji, walishangilia siku misingi ya ulimwengu ilipowekwa. Kwa hiyo tunaweza kusema siku ya kwanza, lakini sayari zingine tunaweza kusema pia ni katika siku ambapo ulimwengu wa anga ulipoumbwa, jua, nyota na vitu vingine. Charles.
Mimi nataka niulize, Adam na Hawa waliumbwa siku moja?
Ndio, sababu hakuna siku mbili. Siku moja katika hali tofauti. Sababu hakuna siku nyingine ya sita, ya saba. Si kwamba aliumbwa alafu akakaa alafu akakuta mtu mwingine. Sababu mstari wa mwanzo unatuambia nini? Alimuumba mwanaume na mwanamke. Yaani maana kwamba wote waliumbwa kwa pamoja.
Na ile sehemu ambayo Adam alifanyisiwa wanyama akaona haifanani, akatamani apate mtu ambaye anafanana na yeye. Anamaanisha nini hiyo sehemu?
Katika uumbaji wa Mungu alipoangalia ameshamuumba mwanadamu yuko mahali pale ambaye anaitwa nini? Adam, sawa? Nani ambaye anafanana na Adam? Ng'ombe afanani, huyu afanani. Mungu akasema sasa kwa hekima yangu na lazima mwanadamu wazaliane na waongezeke.
Na ni bado ni siku moja.
Ni siku moja, hakuna siku nyingine. Kinachokuchanganya au kinachotochanganya ni hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu, na hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu ya umilele. Tunapozungumzia habari ya masaa ya Mungu pia labda ujue kuelewa kwamba tusijifunge kama jinsi ambavyo unaelewa mwenyewe. Katika utendaji wa Mungu anatenda jinsi ambavyo anatenda. Sisi inawezekana kwamba ni kweli kama pale mwanzo tumeshazungumzia kwamba 6 literal days, siku sita za kawaida za masaa ya kawaida unayojua. Sasa masaa yamewekwa namna gani? Kwa hiyo kumbuka kwamba masaa yamewekwa pia katika kuhesabu jua na nyota kuzama na jua na mwezi. No, jua kuzama na kuisha kwa jua. Sasa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo pia lazima tuweze kutambua katika ratiba ya Mungu na majira ya Mungu yako katika namna gani. Elia.
Asante mchungaji, na mimi swali langu kuhusu uumbaji.
Ndio.
Nasoma Mwanzo 1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini kwenye kitabu cha Mathayo pia kinatuambia Baba yetu uliye mbinguni. Sasa tumesikia mafundisho mengi yanayoendelea, nasikia nashika Kwenye Biblia au hizo ni zingine zimeongezwa?
Au kuna mbingu ngapi?
Kuna mbingu ngapi? Yeye katika Wakorintho Paulo anasema alienda mbingu ya ngapi? Basi ndizo hizo ambazo zipo. Mimi sitaki kuongeza zaidi ya hapo.
Sasa
Sawa?
au wanatoka nje sasa wanatuchanganya na mikutano
Eh? Sasa unajua unasikiliza mafundisho ya watu au unafuata Biblia?
Nafuata Biblia.
Na ndio maana mwanafunzi wa chuo cha Biblia lazima uwe makini sana unapotamka kitu na unapotamka kitu cha kimafundisho. Sawa, unapotamka kitu cha kimafundisho uwe makini, kwa sababu unaweza ukatamka kwa sababu watu wengine wanasemaga. Hatufanyi kitu kwa sababu watu wengine wanafanyaga. Sawa?
Sasa.
Kwa mfano mimi naweza nikakupa, kuna mafundisho ambayo yameendelea sana au mapokeo yameenea sana ya kumfunga shetani. Sawa? Na kumfunga na kumseta na kuweka jiwe na kufuli na nini na jiwe kubwa. Sasa unapoenda kumfunga shetani, maana yake ukimfunga shetani maana yake nini? Si ana mamlaka. Yaani kufunga kitu si unakinyima mamlaka. Si utaratibu, hiyo ndio kawaida. Lakini cha ajabu ni kwamba unamfunga shetani, unatamka kumfunga shetani na nini na nini, ukitoka sasa hivi anakujaribu tena. Sasa umemfunga au hujamfunga? Kwa hiyo wakati mwingine mapokeo hatuendi na mapokeo. Saa nyingine vitu vingine tunasema kufurahisha watu, lakini si Biblia. Niseme ukweli. Sasa unasema kwamba nisipomfunga shetani watu watasema mimi labda sijaokoka, ni vizuri. Kwa labda mimi nifunge shetani na kufunga kwa jina la kufunga. Kumbe hata hakuna, unaongea tu hivi kwamba kufurahisha mkutano. Lakini kibiblia. Okay, na mbingu ya kwanza, mbingu ya nateka mbingu zote, mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba. Ziko wapi? Okay? Take few minutes break and then come for next session. Tuko hapa wote? Tunakuja? Eh?
Mwalimu samahani.
Ndio.
Na swali kidogo, swali la Charles.
Ha?
Swali la Charles.
Ehe.
Kidogo pale.
Ndio.
Charles ameuliza swali zito kidogo ambalo linazidi kuleta mkanganyiko hapa. Ningependa tu nisome kifungu hapa alafu nisikie tena kutoka kwako majibu yako, sababu tunahitaji kupata ufahamu wa ndani kikamilifu.
Ni sawa, uliza tu swali moja kwa moja.
Ameuliza kwamba Adam na Eva waliumbwa siku moja. Sasa tukiangalia katika maelezo tuna Mungu alimuumba mwanadamu siku ya sita kuanzia ile Mwanzo 1:26 mpaka pale 31.
Ndio.
Lakini ukisoma kuanzia ile Mwanzo 2:18, hoja yangu iko hapa kwamba Bwana Mungu ile Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 18 anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mstari wa 19, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kama aliumba siku moja, maana yake inapata mkanganyiko kidogo kwamba Mungu alimuumba siku moja afu akampa majukumu ya kuwaita wanyama wote, na majukumu yote yalifanyika ndani ya siku moja.
Ndio.
Alafu ndani ya siku moja hiyo hiyo Mungu akamtazama Adam, sawa, akaona kwamba Adam msaidizi wake, ndo akaamua kumuumba Hawa kwa siku moja hiyo hiyo.
Kabisa. Kabisa.
Au yumkini kwa kuwa Adam alikuwa ni mwakilishi wa wanadamu, si ndio? Na kwa kuwa Mungu alimuumba Adam kutoka katika mavumbi, si ndio? Mimi labda nahisi labda uumbaji wa Hawa wa Eva, yani hauchukuliwi kama ni uumbaji mpya, kwa sababu Mungu tayari alishamuumba Adam kutoka katika mavumbi. Kwa hiyo
Alipomuumba Adam, alimuumba Adam mume na mwanamke na mwanaume. Sawa? Kinachoendelea katika mlango wa pili sio uumbaji upya. Hakuna uumbaji katika mlango wa pili. Mlango wa pili wa kitabu cha Mwanzo unaelezea kwa maelezo kama vile kama kwenye picha, ukiangalia picha unaona introduction na trailer ambayo inakupa Summary. Sasa ile summary inaelezea, huu mlango wa pili unaelezea sasa uumbaji wa mwanadamu ulivyokuwa. Kwamba ule mlango wa kwanza mstari wa 27 umeutupa kwa ufupi. Sasa huu ufupi unaelezea ulifanyikaje. Hatutaki kuleta wazo jingine kwenye maandiko kwa sababu imetuambia kabisa kwamba aliwaumba mwanaume na mwanamke. Okay, mwanadamu kuna mafundisho mengi ambayo yanatokea katika mstari. Lakini chuo chetu tunapenda kuchukua kile ambacho ni nasema ni kama andiko limesema kwamba ndilo andiko ambalo ndio tafsiri sahihi ya maandiko. Andiko likishasema kwamba alimuumba mwanaume na mwanamke, aliumba nini? Mwanaume na mwanamke. Kwa baada ya kuwaambia kwamba Adamu alipoumbwa mwanamke alikuwa ndani yake. Yaani anasema kuna mwalimu alishanifundisha hivi kwamba Adamu alipoumbwa katika mavumbi, maana yake ni kwamba ndani ya Adamu huyo huyo alikuwepo nani? Mwanamke. Baadaye ndiyo Mungu akamtoa akawatenganisha. Hilo ni fundisho jingine ambalo unaweza ukalijenga, lakini mimi wazo langu linabakia pale pale kwamba mwanzoni kabisa katika uumbaji wa Mungu si kwamba kuna kitu kingine kipya kilichoumbwa, ila mara baada ya kumuumba Adamu alimuumba na mwanamke hapo hapo.
Labda mwalimu hauoni kwamba katika akili yako hauoni kwamba hilo jambo lina utata kidogo, kwa sababu Adam
Katika akili yangu inaweza ikawa na utata, lakini sio kwa Mungu.
sio kwa Mungu. Kwa sababu hoja yangu iko
Yeah. Kwa akili yangu hata nimetoka break nimefikiria sana hilo, nikamwambia kuna mtu ambaye anatembea akasema kwamba ndio maana wanaofikiria hivyo wanafikiria akili. Nasema nini? Kwamba kwa akili haiwezekani. Unajua kuna kitu ambacho inaitwa rational mind. Kwamba katika mtazamo wa kibinadamu hii kitu hakiwezekani, kwa hiyo ngoja niweke sababu au ngoja nitafute njia. Sasa ile kutafuta njia ndio maana tunasema nini, tunaongeza au tunamsaidia Mungu kitu ambacho yeye hakumaanisha vile.
Okay, nilikuwa naomba unisikilize kidogo.
Ndio.
Adam alikuwa ni mwanadamu, si ndio?
Ndio.
Sawa. Kwa maana yake alikuwa anatenda katika ubinadamu kama mimi na wewe, si ndio?
Ndio.
Sasa hebu jaribu kuliangalia swala katika ubinadamu wa kawaida, si ndio? Sidhani kama unaweza ukafanya yale majukumu ambayo aliyafanya Adam kwa muda wa siku moja.
Labda nikuulize swali jingine hapo hapo na wewe. Sawa? Utendaji wa Adam tofauti kabisa na unavyoambiwa sasa saa 8 kafanye kazi.
Ndio.
Ni tofauti kabisa na sababu kumbuka kwamba tumesema kwamba alikuwa ni mwakilishi wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa na nguvu ambayo si ya kawaida ya utendaji.
Ukisema alikuwa na,
Huwezi kumlinganisha Adam na jinsi ambavyo mwanadamu anafanya kazi leo, kwamba anapangiwa shamba la kulima, kwamba anachukua masaa kadhaa na nini na nini. Kwa hiyo utendaji wake alikuwa na maarifa kamili, alikuwa na hekima kamili na alikuwa na ujuzi ambao ni wa juu sana, mpaka anguko ndio lilimfanya mwanadamu sasa akawa katika hali ambayo anapoteza ule uwepo wake, nini ule ufanano wake na Mungu.
lakini Biblia
So ulipotea, lakini uliharibika. Ndio maana mpaka sasa hivi mwanadamu bado anatofautika na wanyama kwa sababu ule ufanano na Mungu bado. Kwa hiyo nataka nikulete tu hapo kwamba usimfikirie Adam kama jinsi unavyofikiria Amani hapa sasa hivi au unavyofikiria Julius sasa hivi. Adam pale mwanzoni alikuwa anatenda kama Mungu jinsi ambavyo alikuwa amemwagiza. Ni kama korula, hata korula alikuwa anatawala uumbaji akiwa na Mungu. Kwa hiyo kama vile kusema Mungu angeshindwa kuwapa wanyama majina siku moja.
sasa ukiongea kwa hivyo mwalimu, unachoniambia ni kwamba Adam was a super being.
Of course, pale mwanzoni kabla ya kuumbwa.
Na kwa kutumia andiko lipi? Kwa sababu lazima tunapokuwa tunafundisha, si ndio?
Yeah?
Lazima ufundishe vitu ambavyo viwe logical na watu yaani wawe wepesi kuvielewa, si ndio? Unapoeleza vitu kwa watu lazima uvithibitishe, lazima uviongee kwa watu na watu wakuelewe, si ndio?
Ndio.
Sasa ukisema kama Adam alikuwa the super being, sawa, maana yake alikuwa afundishiki apate hata maelezo ya Mungu.
Mimi sijasema hivyo. Sababu wanapokea amri kutoka kwa Mungu.
Lakini Biblia hakuna mahali inasema kwamba he was a super being.
Mimi hata sijasema super being. Usinielewe vibaya pia. Ninachosema ni kwamba katika utendaji wake usimfananishe maarifa aliyokuwa nayo na uwezo aliokuwa nayo kabla ya kuwa. Na tusema kwamba alipoumbwa, labda turudi katika swali letu. Turudi katika nani swali letu la confession, sawa? Alipo wakiwa na nafsi yenye busara na isiyoweza kufa. Sawa? Wakiwa wamejawa na maarifa, haki na utakatifu wa kweli kwa mfano na sura yake mwenyewe kabla ya anguko. Tunazungumza kabla ya anguko. Huyu mwanadamu kabla ya anguko Alikuwa na mfanano wa Mungu ambao yaani ingeweza kufikia kile kipindi cha majaribio ambacho Mungu alimpa. Hiyo super being ambayo nazungumzia ingekuwepo sasa. Ambayo super being ambayo nazungumzia imeharibika, tunaitafuta katika utukufu, glorification. Tutakapofika kwenye utukufu sasa, utakuwa super being. Na ndio maana katika Injili ya Yohana tunaambiwa kwamba utakapofika mbinguni, haya maswali yanayouliza utauliza sababu utayafahamu. Tutakuwa kama Yesu, tutafahamu kila kitu. Mungu atatupa yale maarifa ambayo tuliumbwa nayo pale mwanzoni. Yohana, waraka wa kwanza Yohana. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3, nafikiri sura ya 3 pia. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Mungu Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye kama tulivyokuwa mwanzoni kwa Adamu. Tutafanana naye kwa maana tutamuona kama alivyo, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo hiyo B unayozungumzia ambayo sitaki kuitaja sababu kwa sitaki kuitaja hiyo super B, lakini kwa hiyo katika mabano tutafanana na Mungu. Na ndio maana mara nyingi nasema kwamba swali ambalo siwezi kulijibu na kwamba tukienda mbinguni utamuuliza Mungu, lakini ukimuuliza Mungu utamuuliza Mungu, utajua kila kitu. Kwa hata maswali kwamba Adamu aliumbwa siku ngapi, au aliumbwa siku ya ngapi, yaani utamuuliza hata Musa aliyeandika, sababu tayari utakuwa umeshapata ile maarifa ambayo Mungu alitupa nayo pale mwanzoni. Yaliharibika kutokana na nini? Na dhambi ya mwanadamu. Mfanano wa Mungu uliharibika.
Lakini okay, labda nimalizie hivi, ndio swali la mwisho kwamba Adamu yeye alikuwa anategemea kwamba kutranscend, si ndio?
Yeah. Nini?
Ukisoma katika kitabu cha Systematic Theology hapo anasema kwamba he had not yet reached the state of eternal sonship, si ndio? Ambapo alikuwa anatakiwa afikie kule katika hilo level, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani ukisema kwamba na sisi tunafanana naye, maanake nimsikia Mwalimu Yuda juzi anafundisha kwamba sisi tuna moyo ulio bora, sisi ambao tumeokoka sasa hivi tuna moyo ulio bora kuliko Adamu. Maanake Adamu hajafikia hata level ambayo tuko nayo sisi, kama kweli tuko obedient in Christ, si ndio? Kama tunajitiisha kweli katika Kristo, yani ukimaanisha ule wokovu kweli, tuko katika level ya juu sana kuliko Adamu, si ndio? Kwa hiyo sasa ukisema tunafanana naye
Hebu shikilia hapo hapo. Labda kwamba Adamu ameokoka au hakuokoka. Yaani katika wokovu au kabla hajaokoka?
Adamu,
Kabla hajaokoka au kabla au baada ya kuokoka. Sababu ukisema pia hiyo bado sentensi ni tata.
yani kusemaje?
Kusema kwamba tuna moyo bora kuliko Adamu baada ya si kuokoka, na kabla Adamu kuokoka au baada ya Adamu kuokoka.
Baada ya kuokoka. Kabla.
Kabla hajaokoka. Of course kabla hajaokoka tuko sisi bora kuliko kabla hajaokoka. Sababu kabla ya kuokoka alikuwa katika mpango wa nini, wa uwezekano kuanguka. Jamani, tumeambiwa kwamba alipoumbwa alikuwa na uwezekano nini wa kuanguka. Yaani Mungu alipomuumba hakumuumba mkamilifu. Ingawaje alikuwa na zile sifa zote, akaweka ule utashi kwamba kuna uwezekano wa kuanguka. Asingeanguka, angekuwa na moyo bora kama sisi. Sasa mara baada ya kuanguka ukawa na wokovu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mara baada ya wokovu wa Adamu, wokovu wa Adamu na wokovu wetu tuko sawa. Hauna?
Anasema kwamba Mwalimu anasema kabla ya kuanguka, yaani sisi ni bora kuliko Adamu kabla ya kuanguka kwake kwa sababu ya Kristo Yesu.
Kabla ya kuanguka. Hapo sawa. Sababu ya Kristo Yesu ambaye ni Mungu ya of course.
Kwa sasa ukisema kwamba alikuwa super, yaani labda nataka nikuelewe vizuri. Kwa hiyo unachokimaanisha ni hiki hapa, nataka nikuelewe vizuri kwamba kuna uwezo ambao Adamu alikuwa nao kuliko sisi, ndio?
Kabisa.
Kabla ya kuanguka, si ndio?
Kabla ya kuanguka.
Kuna uwezo ambao ulikuwa ni zaidi ya mwanadamu wa sasa hivi. Alikuwa na uwezo fulani mkubwa zaidi ya mwanadamu.
Kabisa. Ndio, nakubali.
Na kama asingekula tunda maana yake angetranscend akawa kama katika level za Kristo.
Ya juu zaidi ya. Ndio maana yake. Yaani kinachoniongoza Dickson na darasa, kinachoniongoza pale ni kwamba huyu mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfanano wa Mungu. Yaani usitafute mambo mengine, haya mengine tunatafuta akili za kibinadamu. Lakini ameumbwa kwa sura na mfanano wa nini? Wa Mungu. Sasa mfanano wa Mungu ni upi? Huu mfanano wa Mungu ni katika hekima, maarifa na utakatifu. Huu ndio mfanano. Sasa ukitaka kujua Je, Mungu anafananaje? Sasa haya maswali tunauliza hapo, ungekuwa tungetaka kumuuliza Mungu, Mungu anafananaje? Je, hii utendaji wa Mungu namna gani? Yaani ule mfanano ambao Mungu alimuumba nao mwanadamu ndio ambao ni mfanano wake. Tofauti ni kwamba huyu alipoumbwa aliwekewa uwezekano wa kufanya nini? Wa kuanguka. Wakati Mungu hawezi kufanya nini? Yeye hawezi kuanguka, lakini mwanadamu huyu Adam aliwekewa uwezekano wa kuanguka. Na ndio maana of course mara baada ya kushindwa kufanya nini? Alianguka. Mara baada ya kuanguka, tutaangalia, nafikiri ni sura inayofuata hapo mbele, anguko la mwanadamu. Mara baada ya kuanguka, ule mfanano ambao sasa ule ukamilifu ambao alikuwa anautafuta, anapanda kwenye ule ukamilifu, ule mfanano ulifanya nini? Uliharibika. Si kwamba ulipotea, uliharibika. Mwalimu wangu alikuwa anafananisha na kioo ambacho kimefanya nini? Kimepasuka. Sasa kioo kikipasuka kitakupa sura, sio? Lakini sura itakuwa na nini? Na mawimbi mawimbi. Haitakuwa clear. Kwa hiyo ule mfanano ambao tunao, lakini ule mfanano utakamilika wapi? Yesu atakapokuja, kama tulivyosoma katika ule mfanano kama Adam alipoumbwa pale mwanzoni, utakuja pale mwishoni katika hatua ya utukufu, glorification, ambao ndio tunaangalia kwa sasa hivi. Ni sawa kukubaliana na mwalimu tu kwamba kwa sababu ya Kristo, na sio kwa sababu yetu sisi, because not because of own righteousness, sio kwa sababu ya haki zetu. Hakuna hata jinsi ambavyo unaweza ukasema mimi kwa akili yangu mimi mwenyewe ninaweza nikampita Adamu, lakini kwa sababu ya Kristo aliyeko ndani yangu, ambaye Adamu alikuwa nao Kristo, kwa sababu ya Kristo aliyeko ndani yangu naweza nikampita Adamu.
Yes.
Kwa sababu ya Kristo, sio mimi binafsi kama mimi, lakini bado mimi kama mimi ninaanguka leo, naanguka leo, naanguka kesho, na kusimama na kuanguka, nikitazamia wapi?
Yes.
Kukamilishwa. Tutakamilishwa wapi? Tutakapomaliza safari yetu. Tutaimaliza lini? Kwa Kristo atakaporudi katika utukufu. Ndio tunaelekea mahali pale.
Amen. Amen.
Yes.
Mimi nilikuwa na jambo la kuongezea hapo kwa mtumishi. Akitaka ajue namna ambavyo sisi tumepungua katika uwezo, nguvu, miaka na kadhalika. Angesoma sura ya 5 ya kitabu cha Mwanzo, namna ambavyo tunapungua miaka na kile ambacho pia Mungu alisema kuhusu maisha ya yale aliyokuwa nayo Adamu na maisha ambayo tutakuwa nayo sasa, kuonyesha tu kwamba tutapungua, na kwa hivyo tumepungua, hatuna uwezo kama ule wa Adamu ambao alikuwa nao huko mwanzo. Kwa hiyo mwalimu, mimi nilikuwa na ombi moja tu kwamba mtumishi angesoma kuanzia sura ya 5 kwenda mpaka habari za Nuhu, alafu akaona namna kitu gani Mungu alikisema baada ya hii dhambi ya mwanadamu.
Asante.
Yes, amen.
Sura ya 5 kuu ndio tuko kwenye majalio. Majalio ni umesema ni nini?
Providence.
Providence. Providence ni huwa mara nyingi ninatoaga mfano mlinganisho wa vitu. Nasemaga uumbaji ni kama kujenga nyumba. Kwa hiyo uumbaji, umejenga nyumba yako, ukishajenga nyumba yako huwezi kuiacha nyumba, huwezi kujenga nyumba ukaiacha mahali pale. Lazima utakuwa unaiangalia nyumba mara kwa mara, kuna kupaka rangi, kuna kuweka furniture, kuna bustani, kuna nini, yaani kuna vitu vya kutengeneza katika ile nyumba ambayo umeijenga. Kwa hiyo Mungu mara baada ya kuumba, mara baada ya uumbaji, hakuacha uumbaji ukakaa tu wenyewe, ila aliendelea kushikilia, na ndio maana ameshikilia vitu vyote kwa nguvu ya neno lake. Bado ulimwengu umeshikiliwa, na katika kushikilia ndio tunasema ni providence au ni majalio. Mambo yanayotokea yanatokea katika uumbaji wa Mungu, si kwa bahati mbaya, lakini katika ratiba ya Mungu amepangilia mambo yote pia ambayo yanaendelea kutokea. Na ndio maana tunaambiwa kwamba kuhusu majalio of providence, tunaambiwa Mungu aliye muumbaji mkuu wa vitu vyote anashikilia, kuongoza na kuruhusu na kutawala viumbe vyote yatendekayo na vitu vyote, kuanzia kiumbe kikubwa mpaka kile kidogo kabisa, kwa hekima yake kuu na majalio matakatifu, kufuatana na kutambua kwake kimbele kusikokuwa na makosa na ushauri huru na usiobadilika wa mapenzi yake mwenyewe, kwa ajili ya sifa na utukufu wa hekima yake, nguvu, haki, wema na huruma. Ameumba. Mara baada ya kuumba anaendelea kushikilia. Na kushikilia of course ni katika Tunaambia tena katika Warumi, Waebrania pale pale tena tuliposoma. Sasa tukihama katika Waebrania tumetumia sana mlango wa kwanza tulizungumzia katika maandiko, tulizungumzia mlango wa pili, sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza tumezungumzia kwenye maandiko, mstari wa pili tukazungumzia kwenye uumbaji. Sasa mstari wa tatu unazungumzia ushikiliwaji wa uumbaji. Nasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu juu. Na huyo ndiye ambaye ameketi, alipoketi sasa ameketi akiendelea kushikilia ulimwengu ule alioufanya. Sio mahali pamoja tu, lakini pia yale katika Wakolosai ambayo jinsi ambavyo Mungu pia ameendelea kushikilia uumbaji. Na anaposhikilia uumbaji anaongoza na kuruhusu na kutawala viumbe vyote. Hakuna jambo ambalo linatendeka kwa viumbe kuanzia kidogo mpaka kikubwa pasipokuwa na kusudio la Mungu. Na ndio maana tunasema katika mambo yote Mungu anaruhusu. Kwa mambo yote ambayo yanatendeka yanatendeka katika mpango na kusudio la Mungu, kwa sababu yeye ndiye ameshikilia. Na ndio maana tunasema kwamba pia hata serikali inapoanguka, serikali zinapoingia kwenye mamlaka, vyote viko katika ratiba na mpango wa Mungu. Kwa mfano mzuri katika mfano mzuri katika kitabu cha Danieli, na tulishasoma pamoja jinsi ambavyo Nebukadneza alipotambua kwamba kuna ambaye anatawala, na alipotambua kuna ambaye anatawala, akatambua kwamba huyu anayetawala uumbaji sio mwingine ni Mungu peke yake. Kwa hiyo hata maongozi yetu, unaweza kuwa kama kiongozi, unaweza kuwa BCA, unaweza kuwa mchungaji, lakini pia utambue kwamba yupo ambaye anashikilia ulimwengu. Danieli mlango ule wa 4 mstari wa 35, 34 na 35. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani. Maana wala hapana awezaye kuuliza mkono wake wala kumuuliza unafanya nini wewe? Hakuna ambaye anaweza. Mungu akiamua kumuondoa kiongozi anamuondoa. Mfalme Nebukadneza alikuwa katika ufalme wake na katika fahari yake, kwanza alikuwa ameshapewa maonyo na Danieli, lakini akapuuzia yale maonyo na Mungu akatimiza kile ambacho alikuwa amemuonya. Kaenda kule porini na mpaka akawa mgonjwa, akawa kama kichaa, mpaka alipotambua kwamba kuna Mungu anayetawala, Mungu akamrudishia fahamu zake. Na hapo sasa anatambua kwamba kweli kuna Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye peke yake ndiye ambaye anashikilia uumbaji. Haijalishi kwamba wewe ni kiongozi mkubwa namna gani, lakini kwa Mungu bado uko katika utawala wake. Wakati mwingine tunalalamikangia watawala wanaotawala duniani. Nasema hivi, inakuwaje Mungu, kwani mtu fulani mbaya sana anatawala? Lakini pia hata ubaya Mungu ameweka kusudi. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linatendeka kwa pasipokuwa na ujuzi kwa Mungu. Yaani hakuna jambo linalotendeka kwamba Mungu linamchukulia kwa Kiingereza for surprise. Kwamba labda Mungu ameshtuka. Kama hii imekuwaje? Imekuwaje? Mbona rais wetu alikuwa ni mzuri sana, mbona amekufa ghafla? Katika ratiba ya Mungu, Mungu anajua kila kitu ambacho kinatendeka katika ratiba yake, na anashikilia yote yanatendeka kuanzia kiumbe kidogo mpaka, yaani kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Unaweza kupita mahali ukakuta sisimizi anapita kama nini ukamkanyaga, sio? Unaona kwamba kuna kitu umefanya. Nimemkanyaga tu. Lakini katika ratiba ya Mungu anajua. Katika utaratibu wa Mungu anajua. Na ndio maana wakati mwingine unajaribu kumkanyaga afanye nini? Unakwepa tu, umkanyage umuumize. Hivi nijaribu kuua hata kama ni sengine nataka niue, unapita pembeni. Sio? Katika ratiba.
Hajaruhusu kitendeke. Na ndio maana anasema kwamba kozi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mambo ya mashomoro pale. Hiyo ndege. Unaona ndege imekaa kwenye mti pale anataka kupiga jiwe, sio? Sasa ingine unaweza kumlenga, sasa ingine unaweza usimlenge. Ukimlenga akaanguka chini akafa, katika ratiba ya Mungu anajua kwamba ndege mmoja amefanya nini? Amepungua. Wewe unaweza usijue. Lakini Mungu katika ratiba yake na uangalizi wake ameshikilia viumbe vyote alivyoviumba, ameshikilia. Sasa unaweza kujiuliza tena, hivi Mungu anajuaje mpaka ndege aliyoko? Yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Najua maana yeye ni Mungu ni tofauti kabisa na sisi wanadamu, tofauti kabisa. Mathayo 10:29-30. Hapo tusome kwa haraka. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Senti ni maana yake kwamba ni thamani ndogo sana. Si kwamba wasema ukisoma ukilinganisha kifungu hiki cha Injili na sehemu nyingine nakwambia kwamba hawa ndege kama vile ulikuwa unauza, ukipewa ukinunua unapewa moja bure. Kwa sababu kama ni hawana thamani. Ni ndege ambao hawana thamani, wadogo sana. Lakini haanguki chini asipojua Baba yenu, lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Wow. Inawezekana Ibra? Inawezekana nywele Mungu anajua nywele ngapi?
Exactly.
Exactly. Kamili. Kwa hiyo unapochana ikidondoka moja asubuhi imeanguka chini, nywele kuna nywele zimedondoka. Kwa nywele zimedondoka. Sisi hatujali, lakini Mungu anajali hata kile ambacho ni kidogo ambacho unaweza kusema kwamba hiki labda hakina umuhimu, lakini katika utaratibu wa Mungu anajali vyote. Nikwambie asubuhi ya leo neno kutia moyo pia. Hata maisha unayoishi yapo katika ratiba ya Mungu. Milima na mabonde ambayo unapitia ipo katika ratiba ya Mungu. Na wakati ambapo unakuwa chini, yaani unakuwa chini, hata unakuwa chini sana. Unakuwa umevunjika moyo, labda unajisikia kwamba umelemewa, kama vile umebeba mzigo mkubwa kwenye mabega, labda mzigo siwezi kuubeba, umekuwa mzito sana. Sasa nafikiri labda kwamba nitafute mahali nipumzike kwanza. Lakini nikitambua kwamba nipo katika uongozi wa Mungu, najipa moyo na najipa tumaini, najipa faraja. Kwa sababu yeye ambaye amenipa nguvu, yeye ambaye ameniita, yeye ndiye pia ananibebesha mzigo na anajua nimebeba mzigo ambao ni mzito kiasi gani na kwamba nitaubeba mpaka wapi. Nilirudia kwa kusema pale mwanzoni, kuwepo kwako chuo cha Biblia si kwamba niliamua mimi, si kwamba uliamua wewe. Sasa sababu mimi niliamua mwaka huu, nimeahirisha miaka yote, lakini mwaka huu nikaamua. Hapana. Katika uongozi wa Mungu, majaliwa ya Mungu, utaratibu wa Mungu, mara baada ya kukuumba na kukuita katika wokovu, anajua kwa wakati fulani utafika uende chuo cha Biblia. Lakini pia wako ambao wanaondoka, si ndio? Utasema sasa kama Mungu ameniita, mbona sasa nimeondoka? Pia katika ratiba ya Mungu anajua kwamba huyu ataenda tu pale, lakini kumbe sio sijamuita mahali pale, sio mahali pake. Kama sio mahali pake utakaa, utamaliza utaondoka. Kwa hiyo pia lazima tutafute mapenzi ya Mungu na wito wa Mungu. Ndio maana tunaomba mahali tunapokuja, hebu tuambie ni jinsi gani ambavyo ndani ya moyo wako una msukumo kwamba Mungu afanye nini? Mungu ameniita na Mungu ameniambia niende chuo cha Biblia. Kama kweli una msukumo, hata hii milima na mabonde utakimbia, utavumilia. Lakini kama ulisema kwamba mimi natamani tu niende, ukitamani kama kutamani katika mahali kama sio wito wa Mungu, utakaa pembeni. Kwa hiyo kwa hekima yake kuu, majaliwa kufuatana kutambua kwake kimbele, na huku kutambua naita ni foreknowledge. Mungu anatambua, ametambua kabisa, na huku kutambua ni kusipokuwa na makosa, na anatambua pasipokuwa na makosa kwamba sio kujutia, si kwamba Mungu ameniita alafu baadaye nikaanguka. Kwa hiyo Mungu ninatambua kwamba Mungu ndiye amefanya makosa. Hapana, yeye ametambua kabisa. Kutambua kwake maana yake ni kwamba kumpa Mungu utukufu ni kwamba sio Mungu ambaye ameshindwa kutimiza, ila mimi mwanadamu ndio ambaye nimeshindwa kutimiza lile ambalo lilikuwa ni kusudi lake. Na shauri wake usiobadilika, mapenzi yake mwenyewe kwa sifa na utukufu wake, hekima, nguvu na haki na huruma. Katika hayo yote pia anatenda kwa haki Na pia wema na kwa huruma zake. Ingawa katika kuhusianisha utambuzi wa kilele na maamuzi ya Mungu ya umilele ambalo ni sababisho la kwanza, ndio ni sababisho la kwanza, anasababisha kila kitu kitendeke, mambo yote yanatokea bila kubadilika na bila kosa. Hiyo ndio yaani sababisho la kwanza la kila kitu ni Mungu mwenyewe. Hata hivyo, kwa maongozi hayo hayo anaamuru watu watoke au mipango mingine itoke kulinganisha na asili ya sababisho. Naomba tubadilishe kidogo hapo ili Kiswahili kieleweke zaidi. Kwa sababu sababisho la pili, sasa kuna sababisho la kwanza. Sababisho la kwanza ni Mungu mwenyewe. Sababisho la pili ni uumbaji au vile ambavyo vimeumbwa. Vile ambavyo vimeumbwa vinaweza vikawa ni sababisho la pili. Sababisho la kwanza anatenda kwa ukamilifu wake. Sababisho la pili inaweza ikasababisha sasa ukawa na mabadiliko, ukawa na anguko, ukawa na aidha kwa lazima, uhuru au utashi, au pengine kwa bahati mbaya. Kwa nini? Tunajifunza kusoma hapo kweli. Nimechagua Zaburi ya sio Zaburi, Mwanzo 8:22. Nafikiri haizungumzii sana hiyo. Nilikuwa nimeshaiangalia haizungumzii sana hiyo, lakini kwanza tuisome tu hiyo. Nilikuwa nimeshaisoma. Kuna kifungu naona nataka cha sababisho la pili. Sababisho la pili maana yake ni kwamba Mungu muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Maana yake kwamba ratiba ya Mungu itakaa milele. Lakini pamoja na kwamba ratiba ya Mungu inakaa milele, ratiba ya Mungu inakaa milele, lakini kuna sababisho la pili, na sababisho la pili sasa linatokana na muumbaji wenyewe, mwanadamu. Hasa hasa mwanadamu anaweza akasababisha ile ratiba ya Mungu ambayo ilikuwepo iweze kuonekana kama vile imebadilika. Mungu abadiliki, ila sababu ya pili, sababisho la pili ndio linaonekana kama sababisho la kwanza limebadilika. Hapo mnaelewa hapo? Sababisho la pili linafanya ionekane kama sababu ya kwanza imebadilika, lakini sababu ya kwanza inabakia ni mpango wa Mungu wa milele. Natoa mfano rahisi, nimeshatoa mfano wakati mwingine. Mungu aliamuru kwamba Ninawi ipate kuteketea. Hilo sababisho la kwanza, agizo la Mungu kwamba iteketee. Lakini pia katika sababisho hilo hilo la kwanza la kwamba Ninawi iteketee, kwa nini iteketee? Kwa sababu ya uovu wao. Mpango wa Mungu ni nini? Watu waishi milele. Hiyo ndio mpango wa Mungu wa wokovu. Kwa hiyo katika sababisho hilo la kwanza la umilele wa mwanadamu kuishi, lakini kwa sababu ya sababisho la pili wakatenda dhambi, wakapangiwa nini? Hukumu, wateketee. Sasa mwanadamu alipotubu alirudi kwenye ile sababisho la kwanza la Mungu kwamba afanye nini? Mwanadamu aishi milele. Kwa wakati mwingi sana lazima tuangalie mambo yanayotokea. Wakati mwingine tunasema Mungu anabadilika, anabadilika. Sio Mungu anabadilika. Sababisho la Mungu la kwanza linabakia pale pale, lakini sababisho la pili linaweza likaleta kwamba sababisho la kwanza lionekane limebadilika. Kama nimesema nisisitize hilo kwa sababu wakati mwingine kuna swali la ulizwaga, Mungu anaweza kajuta? Mungu hawezi kujuta. Je, kuna wakati mwingine inaonekana kwamba God repented, Mungu akajutia. Mungu hajuti, ila sababisho lake linabakia pale pale, na ambalo la kwanza, mwanadamu ndiye ambaye analeta kwamba badiliko la kwanza lipate kubadilika. Mungu katika majaliwa yake ya kawaida kutumia njia sasa katika kutekeleza vile ambavyo ni vya umilele, anatumia njia, lakini yuko huru kufanya bila njia, zaidi ya njia na hata kinyume cha njia kwa mapenzi yake. Njia maana yake hapa nini? Kiingereza chake ni means. Means. Njia, yani kwa utaratibu, kwa njia gani kitu fulani kifikie. Kwa mfano, nafikiri katika maandiko pale itatupa funuo kidogo tupate kuelewa. Mungu anapenda kumuokoa mtu. Kuna habari ambayo imeandikwa mahali pale, nafikiri ni habari ya wakati merikebu ilipokuwa inataka kuzama, Mungu angeweza kumuinua mtu yote kule kwenye merikebu amrushe kule nchi kavu pasipo kuzama baharini. Mungu ana uwezo huo? Ana uwezo kabisa. Yaani hatuwezi kuuliza uwezo wa Mungu wa kutenda. Anaweza kumfanya mtu ambaye anazama baharini aamuru tu kwamba wewe mwanadamu, wewe inuka, nenda kule nchi kavu, asizame. Lakini Inampendeza wakati mwingine kutumia njia mbalimbali. Katika marekebu hapo watu walikalia mbao, wengine labda ni vitu vya uokozi, akafanya wakapata usalama kufika nchi kavu. Alitumia njia. Aliyetenda hapo nani? Mungu alitenda, lakini kwa kutumia njia. Hiyo ni Matendo ya Mitume mlango ule wa 27, 31 na 44. Kwa hiyo merikebu ilikuwa inataka kuzama, lakini wakakalia mbao, wakakalia baadhi ya vitu vilivyokuwa kwenye ile merikebu mpaka wakafika nchi kavu. Lakini wakati mwingine hatumii hata njia, anaweza tu akatumia akafanya zaidi ya njia au kitu chochote, na kwa sababu yuko uhuru kutumia njia yote ambayo mwenyewe anaanza kuona kwamba inafaa. Labda tusome katika Mathayo, anasema mtu ataishi kwa mkate peke yake. Kwa wakati mwingine unaweza kula, lakini sio lazima kula. Yeye anaweza kufikisha ujumbe kwa kutumia njia yote ile. Mtu okay, ni kawaida kwamba unatakiwa ule, lakini sio lazima. Anasema kwamba sio lazima ule, lakini tuache hiyo, tuende ya Hosea. Hosea mlango wa kwanza. Kitabu cha Hosea mlango wa kwanza mstari wa 7, ni Nabii Hosea alipoambiwa afanye mahubiri ya njia ya kuonyesha au njia ya kuonyesha kwamba alipoambiwa nenda kaoe hivi na hivi kwamba upate kufundisha, yani mahubiri ambayo au ni mahubiri ambayo alikuwa anachukua sura ya kufundisha, na akapata mke wake yule ambaye aliambiwa akamchukue, kweza akazaa watoto, mke wa uzinzi akazaa mtoto. Mstari wa 7, lakini nitairehemu nyumba ya Yuda, nitawaokoa kwa Bwana Mungu wao, wala sitawaokoa kwa upinde, wala kwa upanga, wala kwa silaha, wala kwa farasi, wala kwa wapanda farasi. Lakini nitafanya nini? Nitawaokoa. Mara nyingi sana wokovu inategemea kwamba lazima upigane vita ili upate ushindi. Lazima uwe na wapanda farasi, lazima uwe na silaha, lazima maaskari watangulie mbele. Na ndio jinsi ambavyo Mungu alikuwa anatumia kina Yoshua kwa ajili ya kuleta ufanisi wakati ambapo alikuwa anataka ushindi upatikane. Lakini wakati mwingine sio lazima. Anasema kwamba nitaokoa nyumba ya Yuda, lakini si kwa katika njia ambayo mmezoea nyinyi. Mmezoea maadui wakija lazima tutumie mbinu fulani ili kwamba kupata ushindi. Mungu ana uwezo wa kutumia njia nyingine tofauti. Labda nije kwetu sisi kama wanafunzi. Huyu mfano unatoaga, lakini nimeshatoa mara nyingi sana katika darasani na napenda nitoe tena leo. Hasa kwa ajili ya wale ambao ni wageni. Nisikie unakuwa unataka kukata tamaa. Mungu ana uwezo wa kukufanya pia ukafaulu. Unajua hilo? Unaamini? Unaamini? Sema ndio kama unaamini. Kwa nini? Kwa sababu okay, simaanishi niseme kwa alafu usisome, sawa? Sababu unaweza kusema mwalimu anatuambia hatusomi tena. Tunakaa tunaomba, ukienda kuomba of course unasema kwamba ukiomba unaweza ukakaa ukaomba, lakini pia akakujaza akili akajaza kuchafuka pia. Lazima ukae katika mapenzi yake, unaomba lakini pia unaomba na unasoma. Kwa hiyo unasema unashika silaha na unashika na neno la Mungu pale mmoja, unaomba unashika neno la Mungu na silaha. Sasa maana yangu kusema hivyo nini? Kwamba Mungu anaweza kufanya kwa faulu. Nimesharudia tena kusema nilipoenda chuo kusoma, siku moja nilipanga kabisa kwamba kesho naondoka. Kwa nini? Nikiingia darasani sielewi mwalimu anafundisha nini. Yaani sielewi kabisa, yani kama vile sababu kule hakuna hata kuchanganya Kiswahili. Ni Kiingereza 100%. Nikawa sielewi. Mwenzangu ambaye nalala naye yuko chini, mimi niko juu. Kwenye deka nikamwambia, "Ase, kesho mimi nafanya nini? Asubuhi kabla ya kwenda maombi, mkienda maombi mimi nitachukua begi langu niende nyumbani. Sielewi, naona napoteza muda wangu hapa." Alishuka, nikashuka, akashuka, nikashuka, tukashuka tukaomba pamoja. Kabla hajaomba akanihubiria kwanza, akaniambia unajua unamwamini Mungu aliyekuleta chuoni ndio. Kwamba ni Mungu mkuu sana ndio. Kabisa na uwezo kabisa ndio. Kanifundisha theolojia kidogo pale ya kumwamini Mungu ukuu wa Mungu. Na katika kuamini ukuu wa Mungu akaniambia hivi nani mkuu kati ya mwalimu na Mungu? Sasa ananifundisha kuuliza maswali, nikamwambia kwa Mungu ni mkuu. Kabisa unaamini ndio, kabisa unaamini ndio. Je, unaamini kwamba Kile ambacho mwalimu anakufundisha Mungu anaweza akakiweka akilini mwako kabla hata mwalimu hajafundisha. Nikasema kwa namna gani haiwezekani? Sina najibu binadamu, haiwezekani. Yaani itakuwaje nielewe lecture la mwalimu kabla hajafundisha? Akaniambia kumbuka swali ambalo tunajibuje? Mungu ni mkuu kuliko mwalimu. Kama ni mkuu kuliko mwalimu, anaweza kuingilia asitumie njia ya mwalimu kufanya nini? Kukufundisha. Yaani ndio maana yaani alikuwa anakuja kwenye hii kwamba watu walileta katika njia nyingine kwamba anaweza akatumia njia ya mwalimu kukufundisha, lakini pia anaweza akatumia njia ambayo sio mwalimu kufanya nini? Ukaelewa. Akatumia muda mdogo kunieleza na pia hata mtihani. Sio unasema kesho kuna mtihani alafu kuna quiz ambayo unasema hata hujui unaenda kujibu nini? Nikamwambia sasa hiyo quiz ambayo una wasiwasi nayo, inawezekana Mungu ameshakupa majibu tayari hata hujui. Amini kwanza. Tukaomba, nikarudi nikalala kwa amani kabisa, kwa furaha kabisa, nikafurahi, nikalala. Nikasema hata kesho siendi tena. Unajua kilichotokea ni nini? Baada ya muda, kwa darasa moja, huyu mwanafunzi alikuwa ni Mkenya, anafahamu Kiingereza vizuri. Baada ya muda nilianza kumpita kitaaluma. Nikampita, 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 nikampita. Mwisho wa siku, unajua mwanadamu tena alivyo roho ya dhambi, akapata tena na chuki. Haiwezekani huyu mimi ndo nafundishaga hawezi kufaulu kuliko mimi, haiwezekani anipite. Ikawa tena ni nini? Shida. Maana yake kusema, yani ikawa tena ni shida kwamba huyu kwanza ni Mtanzania, hata hajui Kiingereza, lakini inakuwaje anapata marks nyingi kuliko mimi? Amesahau kwamba Mungu afanye nini? Anaweza kutumia njia au asitumie njia. Huyo wakati mwingine maana yake kusema hivyo nini? Nataka niwatie moyo wale ambao mpo mahali hapo pia ambao labda saa ingine nafikiria kwamba sasa hii naelewa tena sielewi nini na hii assignment nitapita sitaweza. Muamini Mungu kwa sababu katika majaliwa yake, katika kushikilia uumbaji wake, katika kushikilia wale wote ambao amewaita, anaweza kutumia njia, anaweza asitumie, yuko huru kutumia njia yoyote kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Atafanikisha kushikilia uumbaji wake. Huyo jioni kwamba uko salama. Na uwezo mkuu usiochunguzika na wema wa Mungu usio na kikomo kwa ujumla vinajidhihirisha katika majaliwa ya Mungu kwamba vinaonekana hata baada ya anguko la kwanza na dhambi zote zinazofuata malaika na hata wanadamu, na sio ruhusa tu, bali aliyeungana naye katika mpaka wenye hekima na nguvu. Sasa hivi kidogo kuna Kiswahili ambacho ni kigumu zaidi, na vinginevyo kuvitunza na kuvisimamia katika maongozi mbalimbali kwa malengo yake matakatifu. Hata hivyo, asilisho la dhambi kutokana na kiumbe tu, wala si kwa Mungu ambaye akiwa mtakatifu na mwenye haki sana hayupo wala hawezi kuwa mwanzilishi wa kutoa kibali cha dhambi. Tutasoma hiyo katika Yakobo, sitarudia tena kusoma, lakini naomba niishie mahali pale kwa sababu muda umeenda. Wapenda kuheshimu muda mwalimu mwingine aliyefuata, lakini naomba tutaanzia mahali pale tunapoishia. Nizungumzie tu hilo kwamba pamoja na kwamba Mungu anashikilia vitu vyote. Sasa swali linakuja katika hali ya kibinadamu kawaida. Sasa kama anashikilia vitu vyote, ina maana anashikilia mpaka dhambi? Si ndio maana yake? Yaani tafsiri ya kibinadamu kawaida ndio hiyo. Yaani kama anashikilia uumbaji, anashikilia mpaka waovu, anawashikilia wanapoenda kuiba, anawashikilia wanapodanganya, anawashikilia, ina maana yeye ndo anaongoza. Ina maana ya maongozi ya Mungu yapo pia katika mambo ya dhambi. Tunasema hapana. Kwa sababu gani? Mungu ni mtakatifu, mwenye haki sana, hayupo wala hawezi kuwa mwanzilishi wala kutoa kibali cha dhambi. Yakobo 1:13, 14 na 17 natuambia vizuri mahali pale kabisa kwamba unapojaribiwa kutenda dhambi usimsingizie Mungu, ila mwanadamu ni kwa tamaa zake yeye mwenyewe. Tamaa ndio ambazo zinatuvuta, tamaa ndizo ambazo zinatufanya tunamkosea Mungu tunapojaribiwa na kuanguka. Asilisho la kwanza la Mungu ni kwamba uishi katika maisha mazuri ya umilele ya toba. Lakini asilisho la pili ambalo ni tamaa ya mwanadamu sasa inakufanya sasa uweze kuishi maisha ambayo ni ya dhambi. Lakini pamoja na hayo, Mungu aliye mwaminifu ametupa nafasi ya kutubu Kama tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, lakini tukitubu dhambi na yeye ni mwaminifu na haki, atusamehe na kutusafisha na kila agano la dini. Na Mungu mwaminifu ambaye tuendelea kutushikilia na kuendelea kushikilia uumbaji wake. Niishie mahali pale siku ya leo, na mimi kuna maswali lakini sababu muda umeenda pia, naona mwalimu pale nyuma anasubiri. Tuweke alama mahali tumeishia, tafadhali tuendelee kipindi kijacho. Naomba tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya uumbaji wako, uliumba ulimwengu na vyote ambavyo vimo ndani yake. Ukamuumba pia mwanadamu kwa sura na mfano wako. Lakini mwanadamu uliyemuumba kwa sura na mfano wako ilifika mahali akaanguka. Tunaomba Mungu, pale ambapo tumeshindwa kuyatenda mapenzi yako ukatusamehe. Na ukatupe haki si kwa haki zetu bali kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ili tupate uzima wa milele katika yeye. Tunakushukuru pia kwa ajili ya kushikilia uumbaji, pamoja na kwamba kuna milima na mabonde na mahali ambapo tunafikia wakati ambao ni mgumu, lakini ukatufundishe pia kujua kwamba katika haya yote unaendelea kutushikilia katika mikono yako ambayo ni salama na utatuvusha salama. Bariki wanafunzi wote kwa madarasa na hata vipindi vinavyoendelea na shughuli zinazoendelea. Kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.